Na mbali na hayo ni kwamba watu sita wameripotiwa kufariki kutokana na kipindupindu katika maeneo tofauti humu nchini. Haya yanajiri huku hospitali ya Nairobi ikijipata katika hali mbaya baada ya wafanyikazi wake wanane kuambukizwa ugonjwa huo. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba kufikia sasa watu 1200 wameambukizwa katika kipindi cha miezi 3 iliyopita.
Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi Machi ambapo idara ya afya katika kaunti ya Nairobi ilitangaza kuwa ugonjwa wa kipindupindu umezuka Nairobi nzima. Taarifa hiyo ikiambatanishwa na onyo kwa baadhi ya vituo vya afya kuimarisha huduma za kukabiliana na ugonjwa huo. Lakini mwezi mmoja baadaye, hospitali ya Nairobi imejipata katika hali tatanishi baada ya ripoti kuibuka kuwa kulikuwa na mlipuko wa kipindupindu hospitalini humo, hali iliyowalazimu kufunga sehemu yao ya makuli ili kupunguza madhara zaidi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu afisa mkuu mtendaji katika hospitali hiyo, Daktari Christopher Abeid, wagonjwa 23 walilazwa na kutibiwa katika hospitali hiyo kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini miongoni mwa wagonjwa hao, watu wanane ni wafanyakazi wa hospitali hiyo. Maeneo ya Embakasi, Donholm, Pipeline na Kayole ni baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mchamko wa kipindupindu katika kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Wizara ya Afya, kaunti zingine katika hali hiyo ni Narok, Kajiado, Garissa na Machakos. Kifo cha mtu mmoja katika kaunti ya Kajiado hivi leo kikiongeza idadi ya waliofariki mwaka huu kutokana na kipindupindu hadi 6.
Hatujaweza kuestablish vizuri hiyo source ya hiyo cholera inatoka wapi, kwa sababu tunaona kila mtu anatoa maji, mwingine anaenda anatoa Nairobi, mwingine anatoa kwa borehole, mwingine anatoa kwa dam, mwingine, so hatujaweza kuestablish source iko wapi.
Mkurupuko wa kolera huenda ukashuhudiwa na watu wengi kutokana na hali duni ya usafi mijini na msimu wa ukame ambao umewalazimu wengi kutafuta maji kokote. Lakini iwapo utataka kujiepusha na madhara makali ya ugonjwa huo, itakubidi utilie maanani usafi wa vyakula unavyokula na maji unayoyanywa, kando na usafi wa kawaida. Raquel Muigai, Runinga Citizen.